Oburu ni mbaya hapo kwa party ni yako, lakini huko wachana nayo. Hatutaki stress. Tumezika juzi, hatutaki stress. Wewe kaa tu hapo kwa party leader. Jua wewe unachukua Kenya kupeleka Singapore, lakini wadagi hey, ni mbaya
Weka mawe.
kuchukua Oburu kuweka presidential candidate. Tunataka idea ya Oburu kutusaidia juu hao vijana wanapoteza mwelekeo, lakini kuchukua mzee wetu wa hekima kuenda kung'ang'ana na kina Sifuna, Sifuna mwenyewe asa lose direction na Oburu asamchanua tena, Oburu akuje kucompete na yeye. Oburu ni mbaya hapo kwa party ni yako, lakini huko wachana nayo. Hatutaki stress. Tumezika juzi, hatutaki stress. Wewe kaa tu hapo kwa party leader, lakini huko kwingine hapana. Sifuna na Ruto, kama Sifuna alishindwa kuwin kura yake huko Bungoma, Raila akamchukua akamleta huku Nairobi, ndio akapata kitu kwa hii siasa. Alafu huyu ni mtu unataka kuchukua, unataka kuenda kupima na Ruto, mtu amekaa kwa parliament miaka 15, akakuwa minister, akakuja kukuwa deputy president miaka 10, akakuwa rais. My friend, kuna vitu zingine, kuna siasa zingine, na hii ililetwa hapa na Oria. Oria akisaogopa Oburu kukua huko senator Siaya, ataki, unajua sasa hii Oburu hawezi hata kubali kuona Oria akitengeneza mkutano yote huko Siaya, na ni kijana mdogo.
Anza upya. Anza upya.
So watu kama kina Oria hawezi kuja hapa kutuletea kina Sifuna. Sifuna kama huwezi tetea kiti chake cha Nairobi ya seneta, sasa hii hata ukiulizwa seneta ya Nairobi ni nani, hata huwezi jua ni Sifuna. Alafu huyu ni mtu anataka kujua kuchukua unapeleka huko kucompete na President William Samoei Ruto. Kuna vitu zingine tufai kufanya, na Wakenya sio wajinga. Unataka kupanga Sifuna kuenda kucompete na Ruto, hiyo ni ndoto ya mchana majamaa, na hii ni siasa yenye hata tufai kupiga hapa. Kitu ya pili, Oburu kuenda kukuwa presidential candidate, najua ni mbaya, ni mbaya juu hizo campaign pia ni ngumu na mzee wetu.
Deputy President.
Tutajaribu, lakini jua tu ni mbaya, ni mbaya. Oburu kukuwa presidential candidate, Oburu,
Ni mbaya.
najua wewe unachukua Kenya kupeleka Singapore, lakini wadagi hey, ni mbaya
Weka mawe.
kuchukua Oburu kuweka presidential candidate. Tunataka idea ya Oburu kutusaidia juu hao vijana wanapoteza mwelekeo, lakini kuchukua mzee wetu wa hekima kuenda kung'ang'ana na kina Sifuna, Sifuna mwenyewe asa lose direction na Oburu asamchanua tena, Oburu akuje kucompete na yeye. Oburu ni mbaya hapo kwa party ni yako, lakini huko wachana nayo. Hatutaki stress. Tumezika juzi, hatutaki stress. Wewe kaa tu hapo kwa party leader, lakini huko kwingine hapana, tumekataa, hiyo ni mbaya.
Achie babu. Achie babu.
Hapo nayo tuwachie, lakini hawa watu wote wana compete na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tafadhali turudi drawing board, tupige hesabu mpya, tujue tuna compete na nani na ni nani tunapeleka kwa debe. Lakini kama kutokelezea tu kwenda kucompete na William Samoei Ruto, my friend, Ruto si mchezo. Kama alizuia Uhuru kuenda nyumbani, na Uhuru mwenyewe mwenye unategemea, Uhuru mwenyewe ameshindwa kupea Raila Amolo Odinga sword, na wewe unataka kujifanya hata hujai kuwa hata MCA, ndio umechaguliwa seneta wa kwanza, unataka kutupea pressure. Wewe kuja Nairobi kisa kushinda watu wa Western wakuchanue kama kina Natembeya au at least wakujuu yako kidogo. Mzee Oparanya, Overqualified even to be the presidential candidate come 2027 and 32. Alafu watu wa Western wanataka kuchukua kuja na mtu kama Sifuna. Mandugu zetu kutoka Western, Raila alileta siasa mzuri, lakini msijaribu kupunguza siasa yenu nyuma.
Punguza mbele.
Kuchukua huyu kijana kama alikuja kuleta hapa 10 point agenda wakiwa na Junet. Junet bado anasukuma sasa hivi 10 point agenda. Yeye sasa hii asatoroka, ameenda huko, anaenda kusimama na 10 point agenda zimebaki huko. Na ni yeye ndiye alikuwa secretary wa chama na yeye ndiye alileta hizi vitu. Amesaa wacha, kama amewacha 10 points agenda, ni nini anaenda kufanya ya Wakenya? Wakenya sio wajinga. Wewe kama unataka kukua sangwenya, sangwenya pesa, urudi Bungoma. Lakini mambo ya kusimama hapa, hiyo nayo hatuwezi kubali, hiyo nayo hatuwezi kubali. Asanteni sana.
Smart, smart. Ongea kila siku wewe.
Mzee huko.
Wewe. Watu wa hii bunge ndio wanaongea wa kwanza. Wageni wakuje kesho.
Mzee aongee kwanza.
Nywele sasa nyuma.
Pe mzee aongee.